Tanzania amna mtu alikuwa anajua kama Mavoko is my young brother, right? Yes. Baada ya lile tukio ndo watu walijua, lakini sisi tunaishi tu maisha yetu hivyo.
Doki una mahusiano ya kimapenzi na Mpoki.
Kwa hela gani mpaka alizokuwa nazo? Big no.
Yo bana, this is Carrymastory na mimi ni jirani yako Nicky Tozi, yule yule ambaye nimekuwa nikikusogezea story nzuri nzuri za mastaa ambazo umekuwa ukiziona hivi karibuni. Sasa leo washikaji, nimewasogezea karibu Doki. Doki leo nitakuwa naye, nitapiga naye story nyingi sana. Kama ambavyo unamjua Doki ni sister wa Rich Mavoko, na vile vile Doki anaimba na kuna vitu vingi sana anavifanya mjini hapa. Sasa leo utapiga naye story na utapata kujua vitu vingi ambavyo vinahusiana na yeye na mdogo wake na muziki wake na vingine ambavyo yeye anavifanya. Doki huyu hapa. Doki, habari yako?
Good.
Good kabisa.
Very, very, very.
Doki, mimi tangu nimekujua huaga najua wewe ni Mkenya. Hivi nationality yako ni ipi? Ni Mkenya, ni Mtanzania?
Watu wanajua, hata silijibu hilo swali, watu wanajua.
Wanajua kwamba wewe ni Mkenya au ni Mtanzania?
Yeah, wanajua, kila mtu anajua vyake, kwa hiyo wacha wajue tu hivyo hivyo, kila mtu kimpango wake.
Kwa sisi ambao hatujui sasa tunatamani kujua wewe ni utaifa gani?
Nishalizungumza sana hilo bara, nishazungumza sana, watu wanajua. Sasa mimi nashangaa unaniuliza hilo swali jo. Watu wanajua mimi ni nationality gani. Wanajua.
Sasa kwa mimi ambaye sijui, nimetoka leo zangu Kimbiji kutamani kujua Doki ni mtaifa wapi au anatokea taifa gani?
Utanielewa baadaye. Next.
Okay.
Next question.
Okay, mimi naomba niweke wazi kwa Doki sio Mkenya.
That is you. No comment.
Ila anaongea Kikenya.
That is you.
Kenya umeishi kwa muda gani kwanza?
Hainaga nini sana. Yaani tu ni kogo tu kwa, it's like a home. Naenda narudi, naenda narudi, na stay huko. Nimesoma huko, nimefanya ma business yangu huko. Kwa hiyo niko Tanzania nakaa miezi 6 ngapi, naenda nakaa nchi tofauti tofauti. It's not at all about Kenya. Yeah, hivyo. Kwa hiyo na mzunguko katika hizi nchi za Afrika. Nikienda South Africa watu wanajua mimi ni South Africa. Nikija Tanzania wanajua mimi ni Mtanzania, lakini it's not. Nikienda Kenya na South, Uganda, Rwanda. Rwanda sana sana ni poor tu bara maybe in
Okay, Wakenya wengi wanasema kuwa mlima Kilimanjaro upo Kenya. Nataka nisikie kutoka kwako. Mlima Kilimanjaro uko wapi?
TZ.
Kwa wale ambao wanasema mlima Kilimanjaro upo Kenya si sawa.
Unajua sasa Kenya waliwatangulia Tanzania kwa ajili ya promotion, ku promote, and those ones are very very ni makini kwenye kufanya business, ku do business, and nafikiri pia Tanzania imewachelewesha sana kutokana na lugha. Sasa unajua kitambo hiyo sasa hata kama hawa watalii wakikam Watanzania wengi those days walikuwa wajui sana nini, na walikuwa bado hawajapenya penya kwenda kwenye mataifa zengine. Sasa Wakenya lugha zinaendana, na ukiangalia wale ni wajanja kuliko, na hata wenyewe wanavyosema kwamba bwana Mwalimu Nyerere alichukulia ule mountain yetu ile bwana, ile Kilimanjaro ni ya kwetu. Kwa hiyo wanateka advantage hivyo kutokana wako wajanja sana. Mkenya anaweza taka kuambia yani hata President Magufuli wa kwao. Ndio wako hivyo, yani wanaaminisha hivyo. They're very clever.
Yaani Wakenya wao kila kitu kizuri ni cha kwao.
Kibaya cha wa TZ. Kitu kisichojulikana hao wa TZ bana.
Okay.
Lakini everything is nice is Kenya. Yani hivyo tu wanajua tu hivyo.
Ukenya, nataka umeishi Kenya, nataka uniambie sasa hivi umbea wa Kenya ambao unapigwa kwa Kiingereza na umbea Kiswahili ambao unapiga kwa Kiswahili, upi unakuwa na matashtiti wenyewe wanasema zaidi?
Now every inakuwa na matashtiti sijui. In English kuna swag zake, you know what I mean. And Swahili kuna nini zake, kuna swag zake, yani unajua zile sasa zile za nini zile haiwezi kufanya hivyo. But kila kitu ina sound poa. Ila tu ukitaka ugombane na sisi wa Bongo, ukitaka umkomeshe mtu yote, ukitaka kugombana naye, wewe mtukane kwa Kiingereza ana shut up, shut up. Anashindwa hata jibu la kujibishia, hata kama akiona mdomo ana, yaani unajua ile, hata kama angekuwa kama yule bibi gani yule wanachambaga chambaga watu. Hata kama yawe kama mtu mmoja anajitaka kwenye Insta malkia ya kuchamba. Yaani yule malkia wa kuchamba ukimchamba kwa Kiingereza yule hawezi kuchamba jo.
Bwana wambea wananiambia matusi ya Kiingereza hayaumi sana kama ya Kiswahili. Yaani mimi ukinikana kwa Kiingereza nachukulia simple yani, ila tusi la Kiswahili mama yangu nakuwaga zito.
Yeah, very, yani ni kweli hiyo wanachukulia, utachukulia hivyo kwa sababu hauelewi lugha vizuri. Lakini kama if you know ile kabisa, man. Why?
Haya, kwa Kiswahili sisi tunasema kusutwa ni sunna. Kwa Kiingereza nyinyi mnasemaje?
Sijui.
Hii inamaanisha kuwaombea kwa Kiswahili ndio nanoga zaidi kuliko Kiingereza.
Sijui.
Okay, Doki wewe ni mshabiki wa Yanga kindaki ndaki. Natamani kujua hapa Bongo kuna mshabiki ambaye yuko vizuri au anaipenda Yanga zaidi yako?
Kwa nini niseme kuna mtu anayependa Yanga zaidi yangu wakati mimi najua napenda Yanga kuliko mtu mwingine yote? Yes, I love Yanga so much. And kuna watu wanajua Yanga tu nimeanza kuishabikia in these days now. Since those. Yani mimi toka niko mdogo. Yes, babu wangu alikuwa akitwaga Abed Mzibra. Na mchezaji mmoja hivi wananini alikuwa wanamuita hilo jina. Ha? Yaani mimi nimeanza kusikiliza mpira, napenda mpira toka niko mdogo, kinaanza ndio kipindi kwa kicheza Simba na Yanga, sasa unasikia si Thomas Kipese, sijui unasikia sijui nani nani, sijui yani unajua Juma Said Square Skadi, sijui nani nani, hao majina hayo toka kitambo. Nilikuwa nikisikia Steven Nemes, so akina Mwameja, baadaye nilikuwa mkubwa mkubwa, nilishawahi kuwafanyia business, kilikuwa kina wale nani nani Masha sijui. Na mchezaji mmoja alikuwa akiitwa nani sijui Masha, kina Juma Amir Mafuta wale. Sasa nishaanza kuwa mkubwa mkubwa sasa, hapo walikuwa wanakuja kuja, kuna wengine walikuwa Simba, Yanga wanakuja kwenye hoteli yetu kukula chakula. Yes.
Hiyo unajisikiaje shabiki wa Simba akiita Yanga utopolo? Ile bwana timu ni utopolo. Unajisikiaje shabiki wa Simba akiita Yanga utopolo?
Ah, unajua you should feel proud. Wewe ni mtu fulani kwa so special, so that's why wale wana talk shit about you, kwa sababu kama ukiwa kama Mbao FC au ukiwa hawa wengine wengine na Mungu hawezi kuta vile jo, kwa sababu yani you've got nothing, man. But Yanga is Yanga. Let them talk shit about Yanga kwa sababu Yanga is strong, Yanga is big. Iko na tutaiwacha as I told you. Toka niko mdogo nasikia wachezaji wa Simba na Yanga, kama nimekutajia majina. Tena kitambo hata sijui huyu yuko Simba huyu Yanga. Lakini nilikuwa nikiipenda Yanga. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Utopolo, utopolo, Yanga utopolo. Mashabiki wa Yanga na shabiki Yanga ndio alianzisha ile jina utopolo.
Ipo hiyo, lakini kuna wale mengine makia, so Topolo there is mikia. Kwa hiyo
Okay, nakujua kama ni shabiki wa Yanga kindakindaki na tunamjua Haji Manara. Haji Manara anaongea sana. Ni kijembe gani cha Haji Manara aliwahi kukiongea kikakukwaza sana, kikakukera yani?
I don't want to talk about him. Niulize about my team.
Hana vigezo vya kuongelewa.
It's not about eti ana vigezo vya kuongelea, but I don't want to talk about him. Yes. Mimi Doki, niulize mambo yangu, niulize na timu yangu. I'm here. Naulizaje swala ya mtu kama huyo? Kamuulize mwenyewe.
Wewe ni Yanga kindakindaki, shabiki wa Yanga.
Niulize about GSM, mnajionaje? Niulize about timu yenu inaendaje, viongozi wangu, si ndio? Uhamasishaji wangu about Yanga. Wengine hawajui.
Okay, tubaki kwenye package kwa Rich Mavoko kwa sababu ni mdogo wako, umekuwa ukimbeba ukimsaidia kwa karibu sana. Ndio maana Watanzania wanatamani kujua yuko wapi siku hizi, sababu imepita miezi 6 sasa, hata kwenye Instagram haposti picha, stories zimekuwa nyingi kuwa anaumwa na vitu kama hivyo. Tungependa kujua Rich uko wapi dada yetu?
Hayo ndio kwanza nayasikia kwenu ambavyo hivyo unavyosema, lakini but about Mavoko muulize Mavoko. Yeye ndio anajua awajibu nini, yuko wapi and what is doing right now. But for me now,
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
nafanya business mimi ya speaker, beat speaker. Why don't you ask me about my business?
Huko tunakuja sasa, tunaenda ngazi kwa ngazi. Nataka kujua Rich yuko wapi siku hizi na huko aliko yuko salama?
I don't know.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Siku zote.
Hata leo umewasiliana naye?
Of course, it's my young brother. Yeah.
Ni kitu gani nimeongea leo kizuri ambacho unadhani unaweza kushare na mashabiki ambao wanamcheck sasa hivi, wanatucheck sasa hivi?
Aliuliza unaolewa lini?
Na ukamjibu vipi?
Anataka kumjua shemeji yake.
Ina maana hadi leo hamjui shemeji yake. Shemeji yake yuko wapi?
Amjue.
Simwambie tu mpoke.
Ah, we. Acha kuleta matano mob mara. Huyo mtoto sasa atachoka chizi kabisa. Eh? Ndio na usalama mpake and then to have a baby. Ah, mara huyo mtoto hapana. Huyo atakuwa anasumbua sisi kwa tumbo jo.
Okay, najua ameongea vitu vingi vizuri na nikitamani kujua kwa sababu sisi ni mashabiki wake na tunapenda muziki wake, ukimya wake au unatuumiza kwa kiasi fulani. Tunatamani kujua ana mzima.
You guys wanafiki sana. Hivi mnajifanyia mnampenda Rich Mavoko kuliko anavyojipenda mwenyewe mamake anavyompenda Rich Mavoko. Hii, hebu acheni umeombea, acheni unafiki unafiki. Nani hapa anampenda Rich Mavoko anaweza kadai because of Mavoko? It's all his mom. Ah, ndo anaweza akafanya hivyo akatabisha akatabika na mtoto wake, akatabika na mtoto wake. Lakini sidhani kama kuna mtu shabiki atajifanya this is yani Mavoko kindakindaki mother you know that and that and that and that. No, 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 guys.
Hebu tuacheni umbea, tuacheni unafiki.
Okay, labda love ambayo tunayo ni love ya tofauti kabisa, si ile love ambayo labda angeipata kwa mama yake au kwa dada yake. Kuna love ya ushabiki ambayo labda tunayo kwa ajili ya kupushi muziki wake. Ukimya wake unatuumiza sana. Tunapenda muziki wake, tunapenda kile ambacho alikuwa akikifanya alivyokuwa kwenye ile lebo na hata mara baada ya kutoka kwenye ile lebo. Ndio maana tunamuulizia Rich Mavoko, yuko wapi Richard Mavoko?
No comment.
Yupo nyumbani.
No comment.
Anaumwa sana.
No comment.
Shemeji kamficha.
No comment.
Doki, unanitesa sana.
I know. Na unakereketwa kweli kwa bichwa mpaka kwa moyo.
Yule ni mdogo wako, tunatamani sana kujua Doki, why are you doing this to us? Yani tuambie.
No man, as I told you, let's just talk about my things, man. Mavoko anajitokeleza mwenyewe, enda kamuulize. Hii bana.
Stories ziko nyingi sana, watu wanasema ana stress za muziki, labda huko alipo, kwa sababu tunamuulizia kwa mazuri, labda huko alipo anaweza kama amejiingiza kwenye madawa. Tunatamani kujua ili tuweze kumsaidia.
Ningemjua huyo mtu aliyesema hiyo swali, hiyo venye unasema sahi, ndo ningemjibu. Lakini because it's not around, it's not here. Sasa nitamjibu vipi na hata simjui? It's better tumjua hivi face to face and what are you talking about? And this and that, so this and that and that and that and that and that. Yes.
Doki, unatunyima utamu, tunafanya hivi kwa ajili ya upendo tu.
It was.
No, tuko hapa kwa ajili ya kumuulizia Mavoko, tunamtafuta tumpate. Wewe ni sisi ambaye unawasiliana naye kila siku.
Unamtafuta ndani yake. Wewe mtafuta Mavoko ndani yake. Wewe manager. Unataka kumbrand tena au unataka nini kwenye nini yako, kwenye nini yako, kwenye lebo yako? Who are you very looking for Mavoko?
We are fans, tupo kwa ajili ya kutafuta.
Cheni unafiki you guys, kwendeni huko.
Hivi Mavoko alivyokuwa WCB ulikuwa unapendeza na uwepo wake pale?
No.
Aliwahi kukufuata kuomba ushauri kabla ya kwenda WCB?
Ndio, Mavoko ni mkubwa, alikuwa akijifanyia mambo yake mwenyewe. Nilikuwa nikizisikia tu. Huwa hatunaga lakini hivyo, hatunaga kushirikishana hivyo. Mimi nafanya mambo yangu, anafanya mambo yake because Tanzania hamna mtu alikuwa anajua kama Mavoko is my young brother, right? Yes. Baada ya lile tukio ndo watu walijua, lakini sisi tunaishi tu maisha yetu hivyo. Kila mtu anafanya mambo yake vile anajisikia inampendeza kwa moyo wake, basi inakuanga tu hivyo. Ila kwenye shida ya we are together.
Anajua ni dada yake na upo karibu sana naye. Natamani kujua chanzo kikubwa ambacho alikuambia labda kilichomtoa pale WCB ilikuwa ni nini?
Mbona nilishazungumza sana tu hiyo, bare nilishazungumza sana.
Ni pesa ambazo anazidai leo
Nani anadai pesa?
Rich Mavoko.
Nani amesema hivyo? Nani amesema hivyo?
Ni kitu gani ambacho anadai pale? Ni kini ambacho kilimfanya akatoka?
Nani amesema hivyo? Mimi sijaisikia hiyo kitu madhe. Si ni vile sasa nataka kujua. Mimi sijaisikia kitu kwa hiyo. Na kama najua siwezi sema. Wewe ni mbea, unataka kujua.
Mimi sio mbea, mimi ni shabiki mzuri wa Rich Mavoko ambaye anawasindikiza mashabiki wengine ambao hawajapata nafasi.
Jamani, alisema mbona alishafanya interview akasema tu walishindwa na wenyewe mikataba yao huko. Yeah.
Alipotoka WCB walimdai pesa kama ambayo walimdai Harmonize milioni 600.
Tulisikizana tukaelewana. Yeah, kwa hiyo hatujalipana. Yeah.
Ila ni
Mambo yaliisha hivyo.
kweli kuwa walikuwa wanahitaji pesa kwa kipindi kile wakati anatoka.
Yeah? Walikuwa wakihitaji pesa lakini ilifikia hatua tukaelewana, tuliongea vizuri tukawaelewa ndo. Kama nasema tulikuwa pale wapi pale? Basata, yes, Basata. Yeah, nilieleza nikamwambia jamani, we're looking for life. Sisi ndio tuko hapa, ndio fani yetu hii hapa, hii ndio siku moja. Sasa haya mambo mmeangalia hivi 5 hiyo nini sio 500 millions hiyo sisi tutatoa wapi? Yaani hata unichukue mimi niuze mzima mzima huwezi pata. Mwaka mzima unifungie hata yani uniuze uze. Pale acheni kuleta matani mob bwana. Pesa itafuti hivyo na money is not makalio kila mtu anazaliwa naye, no. Natafuta. You should work hard. Hustling ya maana unapitia ndio unapata hizo pesa. Kwa hiyo tuachane ya mambo, acheni mraifu iendelee. Tuko na tutaendelea kuwepo, sisi ni wamoja.
Ina maana kutokutoa pesa hiyo milioni 500 ambayo umeizungumzia ndio ilipelekea Richard Mavoko kupokonywa akaunti za YouTube, na tukaona amefungua akaunti nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa akitumia wakati yupo WCB.
Sina uhakika kama alipokonywa, lakini najua tu alijifungulia mwenyewe kwake nyingine baada. Yeye mwenyewe alianza kujiondoa, lakini hizo zingine sijui, ndio kwanza nasikia kwako hizo habari. Kesa.
Hakuna kitu chochote kikubwa au hatimiliki yote kubwa ambayo alikataliwa kupewa kwa sababu ya kutoka pale WCB au sababu ya yenyewe kutokutoa hiyo pesa.
Hayo mambo nafikiri muulize sana Mavoko. Sijui hivyo sana.
Muulize mwenyewe ile atakupea, au nenda kamuulize ile uongozi wa kule wa WCB, and I think watakuwa na maswali mob ya kujibu wewe. Mimi
Umeniambia nikamuulize mwenyewe, natamani kujua sasa Rich Mavoko nampata wapi sasa?
Nini?
Richard Mavoko nampata wapi sasa hivi? Yuko wapi siku hizi?
Wewe umenitafutaje mimi? Umenipataje hapa leo? Niko Kigamboni huku. Mbali, Mbeya, wewe umetoka huko jua kali umekuja hapa na nimekusubirisha hapa masaa 5 unanisubiri. Mimi nafanya job zangu mpaka sasa is night, man. Umekuja noon hapa. Hii afternoon eh. Na sasa hivi ndio tunaenda sasa night hii sasa huko hapa.
Okay, jamani, kitu ambacho nakizungumzia tumemsubiri kweli kwa masaa 5 hapa hapa Kigamboni Beach. Jamani, tunateseka. Okay, tuzungumzie
Si umbea wa sister yenu.
wewe mtu mkubwa ujue.
Umbea wa sister yenu Carrymastory, ndio maana unakuja mnafanya muwe mpaka hapa nawarisisha.
Okay, tuongee kitu kimoja hivi. Kuna post Harmonize aliposti picha ya Richard Mavoko na akaandika ujumbe mrefu sana. Nadhani ule ujumbe uliupata wewe na uliusoma vizuri kabisa. Nataka uniambie mapokeo yako yalikuwaje mara baada ya kusoma ule ujumbe?
Was well. Niliupenda. Na niliona kama anamaanisha kweli. Ule ujumbe ulikuwa ni mzuri sana na najua what is going on. Kwa maana ameandika vile. Yeah. Kwa hiyo mimi nilifurahia sana. Niliupenda, japo I'm not sure about Mavoko kama aliupenda au hajaupenda. I don't know, but it was good.
Mara baada ya kuona ule ujumbe ukiwa kama sister, mara baada ya kuona ule ujumbe, nataka uniambie ulimtafuta Harmonize mkaongea labda kuhusiana na mdogo wako labda,
No. Sijamtafuta.
au yeye akukutafuta mkaongelea labda?
Sasa nitafuta je, mimi bareni yeye anaongea na Mavoko muda wote. Anatafuta mimi about what, man?
Ukiwa kama sister wa Rich Mavoko, ikitokea nafasi ya Richard kujiunga na Konde Gang Music Worldwide, utambless, utambariki aingie kwenye lebo hiyo?
Naona bwana mkubwa leo umekuja na maswali ya Mavoko tu mimi hapa. But as I told you, niulize maswali mengine. Sasa mimi unauliza maswali ya Mavoko tu mimi kila wakati. Okay, ajiunge, asipojiunga, kwa mimi ni sawa tu. Yaani mimi napenda yeye afanye kile kitu anachokipenda yeye. Yeah, ni vile mara sasa yeye atafanya kitu kama mimi na yeye anakipenda na mimi I'm happy. Kwa sababu mimi niko nyuma yake na yeye ndio mbele mwenye uamuzi wake. Yes.
Okay. Hivi karibuni kuna tukio limetokea la aliyekuwa meneja wa Richard Mavoko, Babu Tale, kuondokewa na mke wake, na kuna mambo mengi yametokea, matukio mengi yametokea, na tukio kubwa ambalo limewashangaza watu wengi ni mara baada ya meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK, kukataa salamu ya Harmonize. Ukiwa kama sister, ukiwa kama mwanamuziki, ukiwa kama mwanaharakati wa muziki wa Bongo Flava, tukio kama hili au kitendo kama kile wewe unakizungumziaje?
Uchonganishi huo sasa. Are. Unajua siwezi kujiingiza kwenye hayo mambo zao, wenyewe wanajijua wenyewe bwana. Yeah, kwa hiyo ni vile mother wache waishi maisha yao. Kama yule Salamu ameona vile ni sawa kwa upande wake, yani huwezi complain because you don't know what is going on katika labda mambo yao au maisha yao venye wanaishi. Kwa hiyo kila mtu abaki na ni wanaosema kule yuko vile, yuko sawa au si sawa, tubaki hivyo, au ni maisha yao, ni mambo yao bwana, mimi siwezi kuingilia. Yes.
Okay, maswali ambayo naenda kukuuliza sasa hivi ni maswali ambayo yanahitaji majibu mawili tu, ndio au hapana. Kwa hiyo ningependa unijibu kupitia majibu hayo mawili, ndio au hapana.
Na kama kimya, kama sina jibu sina piga kimya.
Ila hapo ni ndio au hapana.
Oh, mare.
Okay.
Ndio, hapana.
Okay, swali langu la kwanza linasema stress za muziki ndizo zilizomfanya Rich Mavoko au Richard Mavoko kukaa kimya kwa muda mrefu kwenye game.
Big no.
Okay, swali la pili, kuna pesa ambazo Richard Mavoko labda anadaiwa na WCB mpaka sasa hivi?
Big no.
Okay, swali langu la tatu, ni kweli kwamba unaamini Richard Mavoko amepotea kwa sababu ya ushirikina?
Big no.
Okay, swali langu lingine, Doki una mahusiano ya kimapenzi na Mpoki?
Kwa hela gani mpaka alizokuwa nazo? Big no.
Okay, swali langu lingine, lebo ya WCB haikuwa sahihi kwa Richard Mavoko?
Big yes.
Okay. Swali langu lingine, ukiwa ni kweli kuwa Rich Mavoko anatumia madawa ya kulevya sasa hivi?
Ai, mare. Big, big, big no.
Doki yupo kwenye mahusiano?
Big no.
Doki yuko single hadi leo?
Yeah, of course. Anajifanya mimi kama mtu ananisikiza mimi bwana ni mpenzi wake.
Anamkataa hapa mbele ya front of nini? Hey man, niwache tu, but mimi sina.
Okay, ikitokea nafasi ya Richard Mavoko arudi WCB, utamkubalia?
Big no.
Ikitokea nafasi Richard Mavoko akaingia Konde Gang Music Worldwide, utamkubalia? Ikitokea nafasi Richard Mavoko aingie lebo ya Harmonize Konde Gang Music Worldwide, utatoa bless zako?
But mimi napenda tu labda washirikiane kwenye collab, watu but mimi simuoni Mavoko yani ajoin na lebo ya mtu sahihi. Si umeelewa? Nataka kumuona Mavoko akiwa na lebo yake. That's like billionaire kids. There is a billionaire kids. Yes. But nitafurahi endapo watafanya job pamoja, labda kufanya song pamoja tu ile wanafanya nini, lakini it's not about kujoin na lebo ya Konde Gang. Yes. It's just big no, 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 man, no, no. I love it so much, Harmonize, but no. Wafanye tu job as kama job, but so yeye enda akasign kule, no man, no.
Basi no, no na hapana, unaona yes zimeishia hapa, ila kuna swali lingine nataka nikuulize. Tukipata nafasi sasa hivi ya kukutanishwa na Diamond Platnumz, kitu gani ambacho ungemshauri?
Kwa nini, why you guys mko hapa maswali mob WCB, maswali mob, yani mnaenda huko, mnaenda huko sana. Just leave them, man. Yeah, wache waendelee maisha yao. Kwa nini usinitaje artist mwingine? Msaga Sumu. Nikikutana naye nimshaurieje? Why?
Basi baki kwa Msaga Sumu. Haya, ukikutana na Msaga Sumu unamshauri nini?
Msaga Sumu? Msaga Sumu namshauri aimbe R&B. R&B. Aimbe kwa Kiingereza. Yeah. Ile sijasikia milio, sijasikia milio. Pige pige zile kwa ngeri, yes.
Okay, la kumalizia kwa mashabiki wako ambao wanakucheki sasa hivi kupitia Carrymastory TV, una nini la kuwaambia?
Kwa hiyo deal done. Kwa hiyo
Not yet, not yet. Nasikia unataka kugombea ubunge, nataka nirudi huko. Sasa nataka tuongelee kwanza hapa. Ubunge. Nataka uambie kwanza mashabiki wako ambao wanakucheki sasa hivi kitu gani ambacho nataka kuwaambia?
kuhusu
Muziki wako na lifestyle yako na vitu ambavyo unavifanya.
ya wasubiri tu, there is something big inakuja. Yeah, ni vile mwanzo tunakam. Naona watu na comment zao. Kila mtu anajua mimi si mzuri, mtu aongee, mimi wasijali, you know. It's just I don't care. Let them talk about me and I feel proud of that. 'Cause even Jesus alikuwa kwa tumbo ya mamake alikuwa akizungumziwa. Kwa hiyo mimi wala hainistui wala hainiumizi. Yaani wala hata haini scratch. Kwa hiyo watu wanaongea mengi, mwingine anaongea hivi, mwingine Doki, Doki, no, no, no. Hapana, but hatima yangu mimi is on God knows about me. Kwa hiyo wakae tayari watarajie mambo mazuri kutoka kwa Doki. Wa enjoy my music. Tabezi sana kwenye singeli. Yeah, I like African things and this is me.
Na kuhusu swala la ubunge, unagombea wapi?
Unajua kuna kitu kimoja, nilipoanza safari ya kupiga kampeni since Jakaya yako kwa madaraka, watu walikuwa wana think about it, mimi nataka uheshimiwa Bahrain. No, it's just a big no, big no. Kwa sababu mimi toka nimeanza kushabikia kwa mwanachama kindakindaki kabisa wa CCM, sijai gombea hata kitu kimoja, hata userikali wa mitaa sijai. Kwa hiyo watu wanakuwa hata unatuma hata hii nyimbo ya Magufuli unatuma, unataka ubunge, unataka kuwa wilaya, una yote. Mimi ni think about kuwa wilaya. Are you serious? Au sijui nini nini madaraka? Hapana, unajua kuna watu wamepewa, kila mtu amepewa na kitu chake. Mimi I'm good kwenye kuhamasisha. I'm good kwenye mambo ya acting, music, yani mimi ni artist. But kwa sasa sijioni kama naweza nikaenda kugombea huko. Wache sio wote tuwe wanasiasa au watu wakariri kwamba alikuwa prof akaja, no, alikuwa nani? Yule Vike Kamata, akakuja 2, akakuja J, kwamba wakienda huko wasanii lazima kuwa bunge. Hapana, kila mtu amepewa na karama yake. Mheshimiwa Magufuli anasema kwamba usiwe na tamaa, usiwe mrafi, you know. Ridhika na kile ambacho uko nacho. Lakini mimi napigia kampeni CCM, just this thing is coming from my heart and I have big CV. Kwa sababu CV niliyokuwa nayo mimi katika kukitumikia chama, mpaka kuna wabunge wanaambia madai, sina shangaa kwa nini ndio kiugombei, kwa sababu kwa sera sasa hivi chama sasa hivi kinataka mtu ambaye anayegombea ubunge wanamtazama, watakukagua hata kama ukiona maoni, kura za maoni ziko nyingi, lakini unakuchanganua barani. Una CV gani katika chama, umekitumikia kwa muda gani? Mimi niko na CV kubwa sana kwenye chama, tena ya kujitolea, sio kulipwa chapa. Umeona?
Lakini hapana, mimi sijafikiria, sigombei ubunge na sijawahi kufikiria. Nakumbuka last time kuna watu walijitolea pesa yao, ilikuwa ile ubunge wa East Africa ambapo hata Jokate alienda kugombea sijui. Mimi nililetewa fomu hii hapa 100,000 I think, kitu kama hicho, not sure. Walilipia watu wa CCM, wakamwambia hapana, Dokii unajua kabisa pale una fit. Kabisa kabisa kabisa, please Dokii enda enda enda. Waliniletea ile fomu. Mimi sijarudisha kwa chama, sijarudisha. Yaani no man, no no. But mimi nakipigia chama, mimi mwana CCM kindakindaki kweli kweli, kwa sababu nikikwambia na kazi nyingi sana kwenye CCM nilijitolea kwenye kampeni ya Dalali Igunga. Nilitoka mimi nikajitolea na gari langu. At the same times artist, at the same times driver, anapakia ma artist wenzangu tunaenda location kwenye mikutano. Chalinze mara ya kwanza nililipwa pesa. Mara pili nilijitolea kumsupport mshikaji. You know? Ikaja Arumeru kwa Sioi. Ili nilijitolea kabisa. Na tunaenda huko baadaye unakaa mwezi mmoja. Unajitolea wewe, unajitolea gari yako. Sometimes unaingia mpaka hata kwenda kuwapa nini, kuhamasisha yule nyumba kwa nyumba nini kwa nini, mnaenda kutafuta kura. Ukiacha hiyo Zanzibar kwa yule jamaa yule ana disco lake Bwawani sio bar. Kule nilijitolea sijalipwa pesa. Ya kwa Jakaya, ya kampeni ya Jakaya walilipa pesa and it was a lot of money and I was happy. Kwa hiyo kuna mikutano mob sana ya CCM. Hii jimbo la Kigamboni ile kipindi, acha hii ile nyingine kabisa, kulikuwa wanatafuta serikali za mitaa, uchaguzi ndogo wa kutafuta wenye viti watu. Hii jimbo karibia yote mimi nilikuwa nazunguka na madensa wangu. Kipindi kile nilikuwa nikijitolea. Hakuna pesa moja. Nakumbuka katika wote kuna mwenyekiti mmoja tunalimpaga alikuwa anaitwa Kaswa. Asha, mama Asha yule, yeah. Lakini kwingine kote nilikuwa nikijitolea. So you see, niko na big CV kabisa, yani kwenye chama mimi nikienda pale inafaa kabisa. Yani imejaa, package imejaa baren. Na ukiacha hizo mamikutano mob ya CCM, ma birthday ya CCM, vitu kibao, lakini mimi sifikiri kugombea ubunge, but mimi napenda kuhamasisha. Yaani Mheshimiwa Magufuli, mimi kazi yangu ni kuhamasisha. Yaani sasa nikupigie debe mane. Wewe mwenyewe unatoshea, unalipa, lakini tunajazia hapo. Yes.
Okay, by the way, leo kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Dokii ametusubirisha kwa masaa 5, alikuwa anashoot video yake mpya. So nadhani utaiona kwenye YouTube channel yake ya Dokii.
Yeah, Dokii Wenceslaus Baren kule ukienda kwenye YouTube ya ipo na song yangu inaitwa Magufuli ni Hodari. So tunajiandaa 2020 Magu again, 5 tena kwa Magu. Sisi tumeshajikita wanajeshi, tuko hapa hata tusipolipo sisi tunapiga kampeni tu baba. Dokii mimi niko hapa. Bure najitolea Baren.
Nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya, muziki wake, kuhusiana na mdogo wake Richard Mavoko, japo amekataa kufunguka kiundani, Rich yuko wapi siku hizi, anatuambia tumtafute, kama tumeweza kumpata yeye, kwa nini tusishindwe kumpata mdogo wake? So kesi tutamtafuta siku nyingine, tutapiga naye story Richard Mavoko. Mimi ni jirani yako Nick Tozi, kitu ambacho nakumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV na kutufollow pia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Ukitufollow tu mambo yanakuwa mpango mzima. Kwenye kamera msimama Dani Mastori, mfollow pia naye kwa Facebook yake, Instagram yake, ukiandika tu Dani Mastori.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.